Baba mtakatifu na Mungu uliye hai, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ninakushukuru Mungu mwema. Ninakushukuru Mungu uketie mahali pa juu palipoinuliwa kwenye kiti chako cha rehema, Mungu uliyejaa rehema na fadhili. Asante kutukirimia neema ya Ijumaa yenye baraka. Tulipokuwa tukiutafuta uso wako Mungu, tumeona matendo yako makuu katikati ya maisha yetu, nasi tunalibariki na kulitukuza jina lako. Uhimidiwe Mungu mwaminifu kwa sababu ya uaminifu wako huu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sema nasi Mungu unapoenda kunena nasi neno lako la kinabii jioni ya leo, na Bwana tuko tayari kusikia katika jina la Yesu. Amen. Mpendwa mwana Mungu, asubuhi tulianza maombi yetu maalumu ya kumlingana Bwana kwa siku 7 kuanzia leo mpaka tarehe 2 mwezi wa 6, kama sehemu ya maombi yetu maalumu kumaliza mwezi huu wa 5 na kukaribisha mwezi wa 6. Timotheo wa kwanza sura ya 2 mstari wa kwanza mpaka wa 4, Biblia inasema, basi kabla ya mambo yote nataka dua na sala na maombezi na shukrani zifanyike kwa ajili ya watu wote, kwa ajili ya wafalme na wote wenye mamlaka, tuishi maisha ya utulivu na amani katika utauwa wote na ustahivu. Hili ni zuri nalo la kubalika mbele za Mungu Mwokozi wetu, ambaye hutaka watu wote waokolewe na kupata kujua yaliyo ya kweli. Kwa sababu Mungu ni mmoja na mpatanishi kati ya Mungu na mwanadamu ni mmoja, mwanadamu Yesu Kristo. Kesho asubuhi nitazungumza kwa habari ya umuhimu kuombea viongozi wetu wa kisiasa kwenye nchi. Nitakueleza kwa mapana sana siri iliyojificha inayotenda kazi juu ya viongozi. Nitajifunza na wewe kesho kwa mapana kidogo. Lakini jioni ya leo kama sehemu ya msingi ambao tumeuanza wa maombi yetu ya siku 7, kwanza ninamshukuru Mungu ametujalia neema ya siku ya kwanza kwenda vizuri. Tunamshukuru Mungu kwa hili. Wewe ambaye hukuweza leo, ninakusihi katika jina la Yesu, kesho unaweza ukaungana pamoja nasi tukamlingana Mungu kwa ajili ya maombi haya maalum kabisa. Tunaweza tukaungana pamoja, tutaungana pamoja kesho. Amini kama leo hukuweza kupata nafasi kabisa. Kwa hiyo hebu jipange kwa ajili ya kesho, jipange kwa ajili ya kesho. Na ninakumbuka namna ambavyo tumekuwa tukimuona Mungu kwa namna ya kipekee sana. Jinsi ambavyo Mungu amekuwa akituonekania kila nyakati ambapo tumekuwa tukipiga hatua kwenye maombi yetu haya. Mimi kwa kweli ninaweza nikamtukuza Mungu kwa jinsi ambavyo Bwana amekuwa akitenda mambo makubwa mno katikati ya maombi haya. Tumekuwa tukimwona Mungu. Ninaamini kabisa mtu ambaye amekuwa akijiungamanisha kwa uaminifu na maombi haya, ninaamini ana ushuhuda mkubwa tu ndani yake. Kwa hiyo kama leo umeshindwa kupata nafasi, nikukaribisha katika jina la Yesu, kesho tuungane pamoja tukamlingane Bwana. Ninataka niseme tu kitu kimoja cha msingi sana. Tunasimama kwenye maombi kumshukuru Mungu. Leo siku ya 27 imekatika ya mwezi huu wa 5. Tuna takriban siku 4 tu mbele yetu. Unajua, tukikumbuka yale ambayo Mungu ametutendea, ninaomba orodhesha. Unaweza ukaorodhesha mahitaji. Moja ya mbinu ya kutaka kuwa na maombi ya muda mrefu, kukaa kwenye maombi kwa muda mrefu, ni pia kuwa na desturi ya kuwa na orodha ya maombi. Kimsingi, mpendwa mwana Mungu, Mungu anataka tuwe wabunifu kwenye maombi. Mungu anataka sana tuwe wabunifu kwenye maombi. Kama kuna mazingira ambapo unaona staili fulani ya maombi inakuchosha, staili fulani ya maombi haikufikishi patakatifu patakatifu, kuwa mbunifu. Mungu anapendezwa sana na ubunifu. Mungu anapendezwa na ubunifu wa wanadamu. Wakati mwingine kama unaona kwamba huwezi kuomba nyumbani, unaweza ukaanza ukafanya prayer walk, ukatembea huku ukifanya maombi. Unakuwa na matembezi huku unafanya maombi. Kunakuwa na faida mbili, unafanya mazoezi ya kimwili, lakini hapo hapo unafanya mazoezi pia kiroho, kwa sababu unakuwa unaomba na unatenda vitu. Kwa hiyo kuwa mbunifu. Unaona maombi ukiwa unaomba umepiga magoti yanakuchosha, Simama, tembea tembea, tembea tembea, tembea tembea huku ukiomba ndani ya chumba, tembea tembea huku ukiomba ndani ya chumba. Unaona maombi ya kuomba kitandani yanakupa kishawishi cha kulala, basi usikae kitandani, inuka, tembea sebuleni, omba ukiwa sebuleni. Tuwe wabunifu katika maombi. Kwa hiyo orodhesha, hebu jaribu kuangalia mpendwa mwana wa Mungu, weka orodha ya vitu ambavyo unaweza ukamshukuru Mungu katika mwezi huu wa tano ambavyo Bwana amekutendea katika mwezi huu wa tano. Moja ya ombi, moja ya kategori, kundi la maombi ambalo maandiko yanatufundisha ni kuwa na kundi la maombi ya shukrani. Una orodha gani ya vitu ambavyo unaweza ukamshukuru Mungu? Viko vingi sana. Mimi cha kwanza naweza nikamshukuru Mungu kwa sababu ya neema yake ya wokovu katika mwezi wa tano. Lakini pili, naweza nikamshukuru Mungu kwa neema yake ya uzima na afya aliyonikirimia katika mwezi wa tano. Simaanishi kwamba sikuugua. Niliugua na nilimwona Yesu akiniponya. Niliugua na nikamwona Yesu aliniponya. Kwa ninaweza nikamshukuru Mungu kwa uponyaji wake na uzima wake ambao ameachilia juu yangu. Ninaweza nikamshukuru Mungu aliyenipa chakula. Kuna wakati nilipungukiwa kabisa, nikawa sina hata fedha, lakini nilimuona Mungu. Nilimuona yule Mungu aliyekuwa ndani ya mwana kondoo Yesu Kristo, aliyemwambia Petro, hebu nenda ziwani, yule samaki wa kwanza utakayekutana naye, fungua matamvua yake, chukua hela utakayoikuta, kalipe kodi kwa ajili yangu na kwa ajili yako. Nimemwona Mungu akinipa fedha pia katika mwezi wa tano. Tumeweza kula na kunywa na kuvaa na kuwa hivi tulivyo. Kwa hiyo nina orodha ya mambo mengi ambayo ninaweza nikamshukuru Mungu. Ninaweza nikamshukuru Mungu kwa sababu ya furaha ambayo aliachilia kwenye maisha yangu, kwa sababu ya amani aliyoniachilia juu yangu. Kuna wakati ndugu, unajua shetani na majeshi yake wanapanga mashambulizi katika mambo mengi tu, lakini neema ya Mungu ambayo Bwana anaiachilia juu yako inakusaidia kukaa kwa amani. Kwa hiyo ninaweza nikamshukuru Mungu pia kwa ajili. Nina orodha ya mambo lukuki ambayo ninaweza nikamshukuru Mungu. Angalia ni mara ngapi Mungu ametuepusha na maajali. Angalia mara ngapi. Mara kadhaa tumeona tunanusurika kugongwa. Sio tu kunusurika, kuna watu wengine waligongwa kabisa, lakini Mungu akawaepusha na ajali hizo, wakatoka wangali wazima. Kwa hiyo tuna vitu vingi vya kuweza kumshukuru. Orodhesha vitu ambavyo unaweza ukaenda navyo mbele ya Mungu kumshukuru Mungu. Chukua daftari. Mimi ninapendaga sana kuwa na notebook ya maombi yangu. Napenda kuorodhesha maombi na listi. Hebu jaribu kumshukuru Mungu. Jiwekee orodha ya mambo ambayo unayakumbuka. Watu ambao wana desturi ya kuandika vitu, mara nyingi sana Roho Mtakatifu anapendaga sana kuwasemesha vitu. Sikiliza, Mungu anapenda watu ambao wako careful. Mungu hapendezwi na watu ambao wako careless. Kuna watu unajua sisi tuko careless. Mungu kuna vitu anadondosha halafu hatuwezi tukavirekodi. Jifunze kuorodhesha vitu kwenye maisha yako. Orodhesha vitu. Itakusaidia sana kuwa unaenda kwa utaratibu mzuri. Baba, katika jina la Yesu ninakutukuza. Wewe ndiye mlinzi wetu, wewe ndiye mwamba wetu, ndio kimbilio letu. Ninakushukuru sana jioni ya leo tena. Tunakushukuru kwa siku yetu ya kwanza ya maombi yetu ya siku 7 ambayo Bwana umekuwa pamoja nasi, umetufadhili, umetukirimia neema, umetukirimia nguvu, umetuwezesha, umetusaidia katika mambo yote. Ninakushukuru Mungu wangu. Pokea sifa, heshima na utukufu Jehova, kwa sababu ya mkono wako wenye fadhili. Na mimi ninakushukuru kwa yote, kwa maana umekuwa mwaminifu sana na kutupigania katika mambo yote. Na hata sasa wewe ni Ebeneza. Siku hizi 27 za mwezi wa 5 zinapokatika hivi, wewe ni Ebeneza. Umekuwa Mungu mwaminifu mno, umetusaidia mno. Tunakushukuru kwa yote. Jioni hii Baba, ninamkabidhi mama huyu na baba huyu mikononi mwako wanapoenda kujipumzisha. Baba, ninaomba ukawalinde na kuwategemeza na mkono wako wa neema. Endelea kutudondoshea maarifa kwa ajili ya kukua katika huduma ya maombi, na ninakushukuru kwa hiki ambacho umetufundisha jioni ya leo. Nyakati nyingi Bwana Yesu, ulitupa ufunuo kupitia manabii na mitume na watoto wako wengi katika nyakati mbalimbali, ukawaambia iandike njozi hii. Wakati mwingine ulipowapa maono ukawaambia andika maono haya, andika njozi hii. Bwana, ninaomba ukatusaidie na sisi kuwa tunaandika vitu ambavyo unatufunulia kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Utukuzwe Mungu. Kesho kama itakupendeza tena ukatupe neema tena siku nyingine ya pili ya maombi yetu haya, na Mungu ukapate kuinuliwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Mpendwa mwana wa Mungu, nikutakie baraka za Mungu. Kesho tutaendelea na siku yetu ya pili ya maombi. Mimi ni mtumwa wa Kristo nisiyekuwa na faida Shagiru, 0758443873. Umebarikiwa, share na mtu mwingine naye akaweze kubarikiwa. Mungu akubariki.